Okay, leo nataka nikufundishe njia rahisi ya kuweza kutibu presha pamoja na kisukari. Njia hii imewasaidia wagonjwa wengi kama wewe kuweza kutokomeza magonjwa haya ya presha na kisukari, na wengine imewasaidia mpaka wamefika hatua ya kuacha kutumia dawa kali za hospitali au vidonge vya presha na vidonge vya sukari. Kwa kama unahitaji nifuatilie. Formula ya kwanza ni kwa kutumia majani ya mti wa mpasheni. Nadhani kila mmoja anajua matunda pasheni. Sasa hapa nazungumzia majani ya huo mti unaozalisha matunda pasheni. Sasa ukipata hayo majani, tafuta majani kuanzia 20 mpaka 25. Ukishapata hayo majani, yasafishe vizuri, alafu yachemshe kwenye lita 1.5 ya maji. Yachemshe mpaka kwa muda wa dakika 5 mpaka 10. Yakishachemka basi epua, yapoze, yachuje, alafu weka kwenye kifaa chako kizuri cha kutunzia. Unaweza ukatunza kwenye friji kwa ajili ya matumizi ya baadaye. Ukishafanya hivyo, kunywa glasi moja asubuhi, mchana na jioni. Fanya hivyo kwa muda wa siku 5 mpaka 7. Utashangaa kama ulikuwa na changamoto ya pressure ya kupanda, pressure itakaa vizuri. Kama ulikuwa na changamoto ya mapigo ya moyo kwenda mbio, moyo kutanuka, chembe ya moyo, moyo kulipuka, hivyo vyote vitakaa sawa kabisa. Hii ni formula ya kwanza ya kutumia majani ya mpasheni ambayo imewasaidia watu wengi kuweza kutokomeza changamoto ya pressure pasipo hata kutumia dawa kali zenye kemikali. Na mpasheni huu pia unasaidia kwenye changamoto za madonda ya tumbo. Kwa hiyo kama una madonda ya tumbo pia itakuwa ni dawa nzuri sana. Lakini pia tunaenda mbali hadi kwa watu wale wenye tatizo la pumu au changamoto ya upumuaji. Hapa hutumii majani ya mpasheni, hapa unatumia maua ya mpasheni, yaani vile vimaua vidogo vidogo ndio unavyovitumia. Unavichemsha kwenye maji, unakuwa unakunywa yale maji yake. Hii ni formula ya kwanza ya kukusaidia wewe kuweza kupona pressure. Formula ya pili ni ya kutumia majani ya mti wa mstafeli. Kama unajua kuna matunda yanaitwa mstafeli. Sasa majani ya huo mti unaoitwa mstafeli ni mazuri sana kwenye kutibu vitu vyote viwili, yaani pressure ya kupanda pamoja na kisukari. Kwa hiyo kama wewe una pressure ya kupanda pamoja na kisukari, tafuta haya majani na yenyewe idadi 20 mpaka 25, yachemshe vizuri kwenye maji lita 1.5, alafu yakishachemka yapoze, yachuje. Unaweza ukayaweka kwenye kifaa kizuri kwa ajili ya kuyatunza, lakini kunywa glasi moja kutwa mara tatu kwa muda wa siku 5 mpaka 7. Utashangaa na utakuja na matokeo mazuri. Kama utahitaji kujifunza formula hizi na zingine nyingi mbalimbali, unaweza kunipigia simu 0756376971. Mimi naitwa Eddo, napatikana Mwanza, ni mtaalamu na mtafiti katika masuala ya lishe. Ninawasaidia wahanga wa presha, kisukari na moyo kuweza kutokomeza haya changamoto kwa njia ya vyakula na mimea mbalimbali. Asante.